Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT limetoa tamko la kutowatambua viongozi wa dini wanaotumia visaidizi vya maombi kama vile mafuta, maji, keki, leso, chumvi au udongo. CPCT inayoundwa na makanisa 12 imesema wanaofanya hivyo na vinginevyo si wanachama wao bali wanachafua Upentekoste ulioenea ulimwenguni. Tovuti ya Mwananchi imeandika. Baraza hilo limetoa tamko hilo jana Ijumaa Julai 19 mwaka 2024 mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyekuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha mkutano wa Baraza la Maaskofu wa CPCT uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Biblia Miyuji jijini Dodoma. Tamko hilo linalitoa takriban wiki moja imepita tangu Mwananchi liliporipoti mfululizo wa habari ya uchunguzi juu ya makanisa yanayotumia visaidizi hivyo. Katika habari hiyo iliangazia baadhi ya viongozi wa makanisa hayo, manabii na mitume, wanavyonufaika na biashara ya kuuza maji, mafuta au chumvi, shuhuda za waumini wao jinsi baadhi wanavyonufaika navyo na wale waliopigwa kwa kutopata yale waliokusudia. Ijumaa hii katika semina hiyo, viongozi wa CPCT, katibu mkuu wa baraza hilo Dr. Baraka Kioza alitoa tamko la baraza linalojitenga na kinachofanywa na viongozi wa dini wanaotumia visaidizi hivyo. Dr. Kioza amesema miaka hivi karibuni kumezuka kundi la viongozi wa dini wanaojiita Wapentekoste na wanaotumia visaidizi vya maombi kama maji ya upako, mafuta ya upako, udongo, chumvi, leso, keki za upako na vingine vingi kwa kuwatoza waumini gharama za visaidizi hivyo kinyume na neno la Mungu. Watanzania watambue viongozi hao wa dini sio wanachama wetu na wala sio Wapentekoste, kwa sababu wanapingana na misingi ya Kipentekoste ambayo inaamini katika jina la Yesu Kristo na si katika visaidizi vya maombi, alisema Dr. Kioza. Aliongeza kuwa viongozi hao wa dini, bila kuwataja majina yao, wanatumia vibaya baadhi ya vifungu vya maandiko kwenye Biblia Takatifu kufanyia biashara, kwani vitu hivyo kama maji, mafuta, leso na udongo vilitumika kwa kazi maalumu ambayo haikujirudia tena kwenye utendaji wao wa kazi, na sio kwamba vitatumika miaka yote katika kutenda ishara zile zile. Amesema viongozi hao wa dini wamegeuza miujiza iliyofanywa kwenye Biblia kwa kutumia vitu hivyo kama biashara na kwenda kinyume na neno la Mungu linalosema wamepata bure, watoe bure. CPCT inatambua inawezekana kabisa Roho Mtakatifu kumpa mtumishi wa Mungu maelekezo ya namna ya kutimiza huduma ya kiuponyaji, lakini haitokuwa hivyo siku zote na kwamba maelekezo hayo maalumu hayawezi kutumika kutengeneza fundisho, alisema Dr. Kioza. Pamoja na hayo vile vile, Waziri Mkuu alitoa wito kwa taasisi zote za dini nchini kuendelea kushirikiana na serikali katika kutoa mchango kwenye maendeleo ya taifa. Amesema kuwa taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara za kiroho na kugusa maisha ya watu katika jamii na kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kisiasa. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa serikali inathamini uwepo na mchango wa taasisi za dini katika kuhubiri amani na utulivu nchini.
Taasisi za dini zina uwezo mkubwa wa kutoa huduma imara ya kiroho na zina mguso wa maisha ya watu katika jamii na inawaleta pamoja katika kuleta maendeleo yao kiuchumi, lakini pia hata kisiasa. Serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati katika kila jambo lenu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru makanisa kwa kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu katika kuleta maendeleo ya watu wetu. Makanisa yote yamekuwa sehemu kubwa ya suluhisho katika changamoto za kijamii na hasa kwenye mapambano ya umaskini, upatikanaji wa elimu duni pale ambako mnafungua shule, na leo Baba Askofu ameniambia mnaendelea kufungua shule tena sasa za sekondari na mnavyo vyuo, lakini pia elimu ya maadili inatolewa hapa, na nyie mmejikita katika kutoa misaada ya kibinadamu na miradi ya maendeleo endelevu pia mnaendelea kuitoa. Nini ujumbe wa hili? Nataka niwaonyeshe mchango mnaotoa nyie watu wa makanisa, nyie viongozi wa dini na taasisi zenu za kuunga mkono jitihada zilizofanywa na serikali katika sekta zote. Huu ni mchango mkubwa sana. Amani na utulivu ulioko nchini, siri yake kubwa ni uwepo wa dini zilizofundisha maadili, mshikamano, upendo, uvumilivu, lakini kuwa wamoja.
Serikali peke yetu tusingemudu kuhubiri haya, lakini kwa uwepo wenu mnatumia vizuri siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kukutana Watanzania nchi nzima. Ndani ya siku tatu nchi nzima Watanzania wanapata ujumbe wa mshikamano, amani na utulivu na kuliombea taifa hili.
Kuwa National Safari Ambassador na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo, kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.